Nikukaribishe sana JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, hii ni JJM Media Production. Usisahau kusubscribe, kulike pia kama utapendezwa na video hii. Lakini tuko katika masomo yetu kwa ajili ya kufahamu plugins kwa undani zaidi. Basi bila kupoteza muda, pia tuna group letu la WhatsApp. Kwa wale ambao wapo kwenye group nafikiri wanaelewa, tuna mambo mbalimbali ambayo tunaendelea kuelekezana siku hadi siku kulingana na jinsi gani teknolojia jinsi ilivyokuwa imekuwa, lakini tutaendelea kujifunza masomo yetu haya mbalimbali, na wale ambao wanajifunza hujachelewa. Hili ndio somo la kwanza kabisa la kujua plugins kwa undani. Leo nitakwenda kuanza kuelekeza plug ya FabFilter Pro 2, lakini pia hiyo hiyo FabFilter Pro 3. Tutakwenda kuangalia kuna shida gani hapa ndani au kuna tofauti gani katika hizi plugins au katika uelewa na matumizi yake. Tunayo project yetu hapa ambayo ina sound hivi.
Alikuwa na watoto watatu.
Kama basi ulivyoweza kusikia hapo, hiyo ndio kitu yetu inavyosema. Basi utafungua Pro 2 na humu ndani kuna frequency nimezikata tayari hapa. Nimekataje? Basi nitakwenda kuelekeza, nitatumia Pro 3, lakini vyote kinachofanyika ni kile kile ambacho kiko kwenye Pro 2. For example, hii nitakwenda kuiondoa kabisa, nitakwenda kutumia. Kwa hiyo kama una Pro 2 yako basi na hii havina tofauti, kwa sababu hizi ni vision tu ambazo zimebadilishwa. Kwamba kuna maboresho kidogo yamefanyika kwenye programu hii, lakini utendaji kazi wake ni kama ile ya Pro 2. Utakapokwenda kuifungua kwa mara ya kwanza, filter yako ndani itakuwa na muonekano huu. Kwa nini muonekano huu? Maana yake hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika hapa. Wewe ndio utafanya vile vitu ambavyo unavihitaji kufanya. Na hii ni equalizer. Nikisema equalizer namaanisha ni equalizer ni kile kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kufanyia, kwa ajili ya kucheza na frequency, labda niseme hivyo, unaweza ukanielewa vizuri zaidi. Mfano hata kwenye mixer pia kuna equalizer. Sasa hizi equalizer zinatofautiana muonekano, lakini pia zinatofautiana namna ya kuzitumia na uwezo wake katika kuitumia. Okay, labda kama kuna mtu mwingine hajaelewa kabisa kulingana na hichi ambacho ninakiongea, nirudie kidogo, labda niseme equalizer ni nini? Labda tuanzie hapo. Unaposikia neno equalizer ni neno la Kiingereza ambalo kwa sehemu kubwa kwa sisi ambao tumeanza kufanya production kwa muda fulani tumekuwa tukikutana nalo sana, hususan katika masuala ya mziki. Equalizer ni kifaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kuchuja mziki wako au kushape mziki au vocal, kuishape isikike namna fulani ambavyo itakuwa katika usikivu bora, tofauti na kile kitu ambacho kimeingia awali. Vocal ambayo imerekodiwa na ile ambayo itakuwa kwenye equalizer ni tofauti. Maana yake equalizer ni effect ambayo inatumika kwa ajili ya kushape vocal kwenye frequency tofauti tofauti. Au naweza tukasema kwa lugha nyingine kwamba equalizer ni kifaa au programu inayotumika kurekebisha au kubadilisha frequency. Frequency ni nini? Frequency ni mifumo ya sauti kwenye maeneo fulani fulani. Kwa hiyo equalizer inaruhusu kudhibiti sauti kwa kubadilisha balance low, mid pamoja na high frequency ili kuleta sauti nzuri zaidi kabisa ambayo itakuwa sawa katika mahitaji yako wewe.
Haya, jinsi gani equalizer inafanya kazi sasa hapa ndio tunakwenda kuangalia. Hii equalizer ina bend frequency ambazo zinafanya kazi ya kurekebisha aina za sauti tofauti katika bendi. Sasa hizi sauti zinabadilishwaje na hii inaweza kufanya kazi kwenye vitu gani? Lazima tuangalie, maana yake hapa tunaichambua kwa undani zaidi. Lengo la hili somo ni kuweza kusikiliza, lakini pia kuweza kuelewa. Okay, labda hapa niweze nikasema kitu kimoja kwa kutenda. Frequency zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna low frequency ambazo ni upande huu wa kushoto, lakini kuna mid frequency ambazo ni hizi za katikati maeneo haya, lakini kuna high frequency ambazo ni maeneo haya huku. Sasa hiki kifaa hiki ambacho ndio equalizer yetu chenye kinadili na kubadilisha haya maeneo kama unavyoona hapa hapa, napeleka tu chenyewe kinabadilisha au kina shape. Ndio maana nilikuwa naongelea habari za shape. Kwa hiyo inavyo shape hivi inaleta maana katika kuongeza au kupunguza range za mziki. Okay, range ndo hizi sasa, hizi ndo range zenyewe za mziki na huko zina namba hizi. Sasa ikoje? Mfano hapa kwenye hii vocal yetu tunataka tuitumie equalizer yetu katika vocal. Tunaitumiaje katika vocal? Tunafanya hivi. Utakapo play
Alikuwa na watoto watatu.
sauti yetu kama unavyoisikia hapo,
Alikuwa
tukitaka kuifanya iwe nyepesi tutatumia equalizer. Tutakuja hapa tutakati hapa hapa, ili hichi kieneo hichi utakapokuwa umekishape hivi, then utakuja huku utachagua low cut hapa, then utashuka hapa, inakata kwa dB ngapi? Hapa nakata kwa dB 90 na ngapi? Umeona inavyokuja kukata? Maana yake ukisogeza hivi, ngoja tu play huku tunafanya msogezo.
Alikuwa na watoto watatu.
Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeshanielewa maana ya equalizer inavyofanya kazi. Kwa haya maeneo ambayo hayahitajiki kwenye vocal zetu huwa tunakata kwa kutumia equalizer. Na tunakatia wapi kipimo sahihi? Kipimo sahihi cha kukata low frequency katika vocal huwa hakunaga kipimo kamili ambacho kimeelekezwa, ila kuna kipimo ambacho huwa kinakadiriwa kuwa sawa kwa sababu ya hizi frequency zetu. Mfano kama ni mwanaume ameimba kama hivi, frequency sahihi za kumkata ni zipi? Kwanza itategemea distance aliyoimba. Kama aliimba karibu sana, maana yake atakuwa ametengeneza low kubwa. Kwa hiyo tutakata kuanzia 100 hapa. Tutakata kuanzia 100. Ina maana hizi frequency za huku zote zitakuwa hazihitajiki kama mwimbaji wetu ana sauti nzito, lakini pia aliimba karibu na mic. Kwa tutakata eneo hizi ili kutoa lile low, na utakapo play utasikia
Alikuwa na watoto watatu.
okay, sawa. Sasa kama ni mwanamke ameimba, tunaweza tukamkadiria kulingana na sauti yake ili isiwe nyepesi sana hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukakata kwenye 50, hapa kwenye 60, 70 hivyo. Kwa hiyo maana yake hautakariri frequency za kumkatia mtu, utasikiliza ile sauti then utaondoa zile bezi ambazo hazitakiwi mara nyingi, kwa sababu zitakwenda kugombana na sauti zingine za kwenye mziki. Kwa hiyo tunakata hivyo, tunabakisha hizi frequency ambazo ni safi. Lakini kuna maeneo mengine kama huku ndani huku, ngoja tufanye hivi tuweze kuelewana. Tutapandisha juu kabisa frequency zetu. Tunaona hivi video ninavyovichezesha, tupandishe hivi juu, sasa nitaenda kusikiliza bad frequency. Ninapoongelea bad frequency, zile frequency ambazo hazihitajiki katika sauti, tunazihitaji tuzipunguze.
Alikuwa
Kiplay hapa kama hiyo frequency sio nzuri kwenye sauti. Kwa hiyo unachokifanya utaishusha hivi. Then utakuja utatengeneza ka frequency kingine mbele. Haya sasa ndo matumizi ya FabFilter katika vocal.
Alikuwa
Kija na hapo kuna kama ufilimbi fulani hivi unakuwa unausikia. Sasa hizi zote ni frequency ambazo Hazitakiwi kwenye vocal. Kwa hiyo utakuwa unazipitia ukiwa unaendelea kukata, na usikate sana. Umeona hizi viwango wamekuwekea hizi dB, maana yake ukikata sana unakula sauti yako. Sasa inabidi ukate kidogo, na huu mkunjamano huu unautengeneza wewe mwenyewe huku huku. Kwa hiyo inaangalia ile wapi mpaka wapi, upana kwa urefu. Kwa hiyo ni programu ambayo ni bora sana katika kutengeneza frequency nzuri za sauti yako. Ukiplay
Alikuwa
bado unakuja kwenye maeneo ya high huku, unaweza ukasikia kuna maeneo ambayo sauti yake haijakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo utacheza na haya maeneo kulingana na vocal zako unavyo.
Alikuwa na watoto watatu.
Hapo unasikia uchafu kama hapa, maeneo kama haya sasa ndo unayapunguza, usiache. Kuja kwenye high,
Alikuwa na watoto na watu.
hizo high hizo huwa hazitakiwi sana kulingana na mic yako. Kama mic yako ina low sana, unaweza ukaacha hivi, lakini kama ina high zimezidi, unaweza ukakata high. Unakataje high huku? Kama hivi nilivyokata kwenye low. Unapokuja kutengeneza hichi kialama hichi, utakuja hapa kwenye hii shelf, utakwenda kwenye high cut hapa, inakuonyesha kivi alama high cut tayari. Utakuja utachagua hapa kwenye dB, dB ngapi, labda 90 na hivyo tayari utakuta umeshatengeneza shape hii hapa. Kwa hivyo utapunguza maeneo ya yenye uhai mkali huku ili kufanya vocal yako itulie kwenye hili eneo hapa. Mpaka hapa sasa utakuwa umeshaweza kuitumia FabFilter yako. Kama huwezi fanya mazoezi, unatumia hichi kialama cha microphone hichi cha headphone kwa ajili ya kusikiliza bad frequency ili uweze kukadiria maeneo ambayo mimi nimekata maeneo machache, lakini wewe unaweza ukakata maeneo mengi zaidi au machache zaidi kulingana na sauti ambayo unaisikia kwa mwimbaji wako au kwa vocal zako unavyoisikia, lakini usizidishe sana wala usipunguze sana. Kwa hiyo unakadiria kulingana na kile ambacho unakisikia. Kwa hiyo usikariri kwa sababu mimi nimekata hivi na wewe unaenda kwenye kompyuta yako unaanza kukata hivi, no. Kata kulingana na zile sehemu zenye kelele unazisikia. Wakati mwingine tunashusha hadi huku hivi. Sasa usiige tu kwa sababu mtu ameshusha vimetengeneza vitu hivi hivi. Usiige au mtu kapandisha wewe na unapandisha, no. Sikiliza kile ambacho unakihitaji kwa muda huo, then kifanyie kazi. Kwa hiyo utakavyokuwa umefanya hivyo, basi utakuwa umeweza kufanya vizuri katika hizi frequency. Lakini pia ukiachana na hii mbinu nilokufundisha, bado kuna hizi preset ambazo wameziweka huku ndani. Kama kuna haja yoyote ya kuzitumia hizi frequency walizokuwekea, basi hiyo ni jukumu lako wewe mwenyewe. Lakini in professional tunafanya hivi, wewe mwenyewe unatengeneza frequency zako, kwa sababu hizi wamekukadiria wao katika vipimo vyao wenyewe wanavyovijua. Wewe unaweza vikawa sio sahihi kwako. Kwa hiyo tunatengeneza zile kitu ambacho wewe unakisikia kinafaa kwa muda huo. Kwa hiyo hii ndio kazi kubwa ya FabFilter, na ina vitu vingi sana ndani, ina mpaka ma drums. Kama unataka kukata drums, sauti za drums, unataka ku clean sijui vitu gani namna hiyo, hizi zote zimewekwa kwa ajili hiyo. Dynamics huku zipo, kama unataka kwenye dynamics unahitaji kupunguza, kuongeza kwenye drums, my hi hat, unataka kujua frequency. Mfano kama ni masnare yale unataka kujua kiki inatakiwa ikae wapi, sijui nini hivi. Ni ma effect ya sauti yako mengi sana. Umeona, yapo mengi sana. Kwa hiyo wamekuwekea hizi preset kwa sababu gani? Kuna vitu vingine ambavyo utakuwa unavifanya ambavyo vitakuwa vinahitaji namna fulani ya setting zake. Kwa hiyo kama vinahitaji namna fulani ya setting zake, wamekuwekea kulingana na kile unachokifanya. Mfano hapa kama low cut tu imekuja kukata hapa kwamba hili ndo low limekatwa, manake huku kulikobakia ni maeneo ambayo ni sawa. Sasa na vitu vingine vingi vingi sana. Na kuna hizi bendi hizi, kama huwezi kutengeneza basi unaweza ukakuta kuna bendi umetengenezewa, maanake utakata low hapa. Kama hutaki mambo yawe mengi, unaweza ukakata low yako hapa, basi ukija kwenye dB zako kadhaa, shusha kama kawaida tu.
dB zako kadhaa, shuka. Na kwenye vipimo vya watu kuna mambo yake ya kufanya. Kwa hiyo kikubwa, ukishaweza kuelewa hichi kitu kinafanya kazi gani, basi utaelewa na wewe jinsi ya kukitumia ili ufanye mambo yako. Kwa hiyo ndani kumewekwa vitu vingi sana kulingana na kazi unayoifanya wewe. Utatengeneza frequency zako unazozitaka wewe, then utaplay kazi yako, utaisikia ikiwa katika usawa. Hii ndio FabFilter Pro Q2. Kwa hayo ndio matumizi yake kwa usahihi. Kwenye vocal, kwenye beat unaweza ukaitumia kuclean pia maeneo ambayo kwenye beat yako yana sound vibaya. Sio kwenye vocal tu, hata kwenye beat unaweza ukaitumia. Mfano beat yangu hii hapa, nataka nitumie IQ kwa sababu ile ni IQ tu kama IQ nyingine. Naweza nikaitumia kwenye beat yangu, nikaandika hapa labda FabFilter, nataka nifanye kitu. Kwa hiyo tusiwe na dhana za kukariri. Ngoja ni play beat yangu kwanza. Nadhani mpaka hapo umesikia kuna kitu nimekitengeneza haraka haraka tu. Kwa hiyo hii ni IQ kama IQ nyingine, unaweza ukaitumia kwenye beat na ukafanya kitu cha ajabu kizuri mpaka watu wakashangaa. Japokuwa mtu mwingine atakuona kama vile ni mtu wa ajabu, lakini hii ina matumizi mengi. Ukitaka beat kwa ina shape kama ulivyoona, inaweza kushape beat yako ikasikika katika usikivu tofauti kabisa na ule wa awali ambao umetengenezwa. Kwa hiyo hiyo ndio FabFilter, unaweza ukaitumia katika matumizi kama hayo. Nikutakia wakati mwema. Mimi ni JJM Media Production. Wakati mwingine tutakwenda kuelekezana vitu vingine. Goodbye.